Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Pep Guardiola, Jorge Mendes ni maajenti wakubwa sana duniani ambao wamekuwa wanafanya kazi kwa ukaribu na wachezaji, wamekuwa wakihusika kwenye deals nyingi, wamekuwa wakipiga pesa kupitia mpira. Wanafanya kazi na kampuni mbalimbali ambazo wamekuwa wakizisimamia kama top watu ambao wamekuwa na maamuzi kwenye usajili wa wachezaji ambao wamekuwa wakiufanya. Kwa Tanzania hiki ni kitu kigeni, lakini tayari movement zipo. Wapo watu ambao wanapambana kuhakikisha kwamba deals, uhamisho wa wachezaji unafanyika. Mimi naitwa Elias Omoni, karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, tunayo exclusive interview na CEO wa AYE, ni taasisi ambayo inahusika na kuinua pamoja na kuendeleza vipaji vya wachezaji wa Kitanzania. Tunaye hapa Bwana GERALD MUYIMBA.
Naam, asante sana.
Karibu sana kaka. Ni mara ya kwanza bila shaka kwa hapa.
Naam.
Tuanze kwa kuizungumzia AYE. Watu inawezekana wakawa wanaisikia lakini wakawa hawaifahamu kiundani. Ni kitu gani?
AYE Sports Promotion ni taasisi ya kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana. Tunataka kuwagusa vijana wenye vipaji. Tumefanya research ya zaidi ya miaka 4 sasa, na tukagundua kuwa Tanzania tuna vipaji vingi sana ambavyo havijaguswa, lakini tumegundua kuwa vijana wana ndoto kubwa na wana uwezo pia wa kucheza kuwa zaidi ya kina Cristiano Ronaldo, kina Messi. Tunao. Kwa performance ya vijana walioenda ni mfano wa kuwepo wa hiyo nani kwamba tuna wachezaji wazuri sana. So kwa hiyo tulikuja kwa ajili ya kuibua, kuendeleza vipaji na tulifanya research nzuri tu, tukafanya pilot study wilaya nzima ya Ubungo. Wilaya ya Ubungo imetupa ushirikiano mkubwa toka tunaanza. Tulifanya tournament ambayo ilikuwa mitaa, kata, afu wilaya. Tumepata documentary nzuri, hatukukaa nazo, tulienda Ulaya kwenda kunadi na kuonyesha uwezo wa vijana wetu. Ni dhahiri kuwa Tanzania hatukuwa na jina kubwa sana katika ulimwengu wa michezo barani Ulaya, lakini dokumentari ile ilileta mshtuko kwa wenzetu Ulaya. Hawakuamini kama tungekuwa na vipaji namna ile. Hivyo ilileta hamasa sasa ya kufikia Tanzania kupewa nafasi sasa kubwa ambayo tuna kama tulionayo hivi sasa. Tuna nafasi kubwa sana.
Nafasi kubwa. Nilianza kwa kumtaja Pep Guardiola. Ni ndugu wa Pep Guardiola, lakini yeye amekuwa anahusika kwenye masuala ya usajili. Jorge Mendes ni watu ambao wamefanikiwa eneo hilo, lakini nyinyi kwa upande wenu ni tofauti kidogo, mnaonekana kujikita kwa vijana. Kwa nini mliamua kuingia kwa vijana hasa?
Naam, sisi AYE ni African Youth Empowerment. Tanzania umeona kwamba kuna vijana wengi wanatafuta fursa wako mitaani, na akishavuka umri fulani basi ile ndoto inakufa, anaenda katika vitu kunaita unsocial behaviors. Wanaanza kuwa wavuta bangi, wanaanza kuwa. Kwa hiyo tukaona kama vijana wenzao tuna kila sababu ya kutetea vipaji vyao, lakini tuna kila sababu ya kuwapigania ndoto zao zisife, wasiende kufanya vitu, wasiende kufanya uhalifu kwa sababu tu ya kukosa. Kwa sababu mtu akimtamani mtu fulani, umeona vijana wengi ambao wanatamani marastafari ya wale wasanii, baada ya muda atavuta bangi, kaona role model anavuta. Kwa hiyo basi sisi tunatamani sana mtu akitaka kesho awe Ronaldo, basi tunaona sisi tuweke push yetu, tumpe exposure. Kazi ya kupambana uwanjani ya kwake, lakini kumpa exposure, kumpa platform ya kufika, kuhakikisha anakuwa kama Cristiano, tumeona basi tunaweza. Sasa kwa vijana ni kweli umeona kwamba hata wachezaji waliokwenda wengi tumewatoa mtaani, hawana hata CV ya kucheza timu yoyote ya ligi kuu ama nini, lakini performance yao imeonyesha kwamba wanaweza wakawa na tija kwa taifa, timu yetu ya taifa. Sasa ili kuimarisha timu ya taifa lazima tuwekeze kwa vijana zaidi.
Nguvu ya kumtoa mchezaji hapa kumpeleka Ulaya mnatoa wapi?
Hii ni vision. Ni vision.
Na ndio maana umeona tumetumia muda mrefu sana tukufanya kwa mihemko. Tumefanya research miaka 4, tumekuwa na vision, tumekuwa na nia, unajua penye nia kuna njia, lakini exposure kubwa, tumeji-expose sana, tumetafuta hizi fursa kwa nguvu kubwa, na ndio maana hatutaki kukwama na hatuwezi kukwama kwa sababu tumejipanga kweli kweli.
Kwa sifahamu sasa, kwa muda ambao tayari mmekuwa mkifanya kazi, ni wachezaji gani na wako sehemu gani ambao tayari mmeshawashika mkono na wamepiga hatua?
Wapo, yupo Shafi Omari Rumambo ambaye anafanya vizuri sana, mfano hakuna pale Tuzla Spa. Nafikiri kila wiki hatukosi simu zaidi ya 5 ya timu mbalimbali ambazo wanatuuliza huyu ni Mtanzania au Mbrazil?
Yuko Turuki hiyo ambao
Yuko Turuki. Ya, anafanya vizuri, ana nidhamu kweli kweli, na mnaweza mkaona juzi kuna posti nyingi tu zinapostiwa ikiwa anasifiwa na watu wazima uwezo na nidhamu alionayo. Kwa hiyo lakini yupo Ramadhan ambaye alikuwa Hatayspor, baada ya tetemeko sasa yuko Bodrum Spa. Ina maana ile timu iliathiriwa sana.
Trabzonspor ile ndo timu ambayo tetemeko ambayo ilitokea ndo alikuwa Atsu.
Asu. Alikuwa Atsu. Kwa hiyo ile timu sasa hivi inapitia wakati mgumu kidogo, na nafikiri ilikuwa mbioni kuaga mashindano. So kijana sasa hivi yuko Bodrum Spa. Lakini tunaye Abdun Ibrahim ambaye anafanya vizuri tu, na yeye amejiunga na Bolu Spa ambayo yuko katika mji wa Bolu. Yeah. Na kuna wengi ambao sasa wanaenda Moldova, FC Sintful, Sheriff na timu nyingine, wako kama 8. Mungu akijalia basi mwezi ujao watakuwa Moldova.
Nikurudishe nyuma. Sakata la Christian Atsu liligusa Afrika. Ni mchezaji ambaye anafahamika, amecheza Chelsea, amecheza Newcastle. Wakati tetemeko linatokea, ilikuwaje upande wenu? Kijana wenu alikuwa wapi?
Kwanza nawashukuru wa Tanzania kwa sababu walikuwa wa kwanza kutoa taarifa kwetu. Ina maana waliona kwamba yani wanafuatilia vijana ambao wako nje, lakini waliona sehemu sahihi ya kupata taarifa za vijana ni AYE. Kipindi kile hata kabla sijapata taarifa binafsi, nilipigiwa simu na watu, bwana kuna janga hili, vijana wetu wanaendeleaje? Nashukuru Mungu vijana wetu, maana Uturuki tuna vijana watatu pale. Wawili ambao wako mji wa Bolu na Tuzla, ile tetemeko lilikuwa mbali sana nao, ni sawa sawa na iwe Kagera kwa wako Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kupiga simu, in fact na wenyewe wanashangaa taarifa tumeitoa wapi, walikuwa hawana taarifa kabisa. Walikuwa hawana taarifa kabisa, lakini management yetu huko ilifanya kazi kubwa sana. Mr. Fiatotiki kule naye hakulala kabisa, alikuwa anafuatilia kupata taarifa kwa wakati, kijana wetu anaendeleaje. Na tunashukuru Mungu walinusurika, wa Hatayspor walinusurika na wala hakupata shida yoyote. Mpaka sasa yuko salama na wengine wako salama, wanaendelea vizuri na wanazidi kutekeleza kilichowapeleka.
Nazidi kutekeleza kilichowapeleka. Connection yenu imetokana na nini? Connection yenu, kwa sababu sio jambo jepesi ku contact na klabu ambazo ziko Europe. Mlipataje connection?
Cha kwanza, kwanza nishukuru serikali yetu ya Tanzania. Mwaka 2018 kipindi tunapambana kueleza vision hii, na maana vision unaeleza mawazo tu, wazo liko hivi, hawakuwahi kutukatisha tamaa wala hawakuwahi kusita kutoa support pale ambapo tunahitaji support ya serikali. Ile program ya wilaya nzima ya Ubungo waliunga mkono, ina maana ilikuwa ni ile ndio nafasi, yani platform tuliopewa kutafuta connection ile, kwa sababu kwanza tulienda kutafuta connection barani Ulaya, lakini tulikuwa tunakutana na maswali mbalimbali. Tanzania mna mchezaji gani? Kwa hiyo mna mchezaji gani? Tunaye Mbwana Ally Samatta, naye amefanya kazi kubwa sana kutangaza Tanzania kwenye ulimwengu wa michezo.
Lakini haitoshi pia, lazima waangalie sasa wengine, kwa sababu akienda Msenegali ana watu wengi wa kusema, akienda Ivory Coast kuna watu yani vizazi na vizazi, watu hata wa miaka kadhaa iliyopita, akienda Angola au wapi. Sasa sisi kidogo hatuna hiyo trend, hatuna watu wengi, chain ni ndogo sana, lakini basi platform tulipewa na serikali ya kufanya haya tournament itusaidie sasa kupata documentary kwamba sawa na wengine hawa hapa tena ni vijana. Ilifanyika pale uwanja wa Kinesi, na pia shukrani zangu nyingi kwa vyama vya michezo vya chama cha michezo cha Ubungo na Dar es Salaam, DRFA na UFA, walitoa ushirikiano asilimia zote. Tulipata documentary nzuri, na ndio maana baada ya ile tournament hatukufanya tena tournament. Ndio maana ile ilikuwa tournament ya zawadi, kwa sababu sisi tunapambana kutoa michezo yetu katika sawa, tunasikia michezo ni afya, ni afya, lakini afya unaweza ukapiga hata push up ukapata afya. Ligi za mbuzi, jezi, tunatamani sana kesho kesho kutwa tusisikie tena mtu, yani tunataka vitu vyenye tija kwamba mchezaji anacheza ama ana kipaji ajue kabisa mchezo ni ajili ya ukweli, afanye mashindano ajue kesho kesho kutwa nitaonekana mara fulani, nitaenda sehemu fulani. Tumeona ligi nyingi sasa hivi zinaanzishwa na ni jambo zuri sasa hivi zinaanzishwa kwenye TV. Waandishi wa habari mnafanya kazi kubwa sana kwa wanadi wachezaji. Hata huko tukiwa Ulaya sometimes unaenda unaweza ukaulizwa mchezaji fulani, na maana wamemwona wapi? Ni kazi yenu tena waandishi wa habari, vyombo vya habari, lakini na taasisi mbalimbali ambazo zimejitokeza kuhakikisha zinatoa platform, zinatangaza wachezaji, zinaitangaza michezo ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba taasisi ambazo serikali imeziwezesha au imezipa nafasi ya kufanya mambo ya michezo zinafanya vizuri tu. Tunakutana na hizo na hayo majibu au na sifa hizo tukiwa huko bwana, kuna mchezaji fulani ukuta amemjuaje, alipostiwa na taasisi fulani, academy zinafanya vizuri. Kwa hiyo namna hiyo.
Ni club gani kubwa ambazo mna contact nazo ya moja kwa moja?
Sisi tuna contact, tuna club zaidi ya 117 na lakini tumepata bahati hivi karibuni tumepata ofa kubwa sana jeuzi tumepata kikao kizuri na rais wa Moldova Football Federation na tumepewa nafasi kubwa, na ndio maana utaona hivi karibuni tutapeleka wachezaji sana Moldova. Ina maana tuna ofa kupeleka wachezaji zaidi ya 50 nchini Moldova katika timu kubwa zinazocheza Europa na Champions. Lakini klabu niseme zote, na maana kwa sababu ukiongelea Fenerbahce, Galatasaray, umeona kwenye peji yetu tukizitangaza hizi, hata za Uingereza, Liga, umeona tukitangaza klabu nyingi sana kubwa, ina maana tuna direct contact na wanafuatilia programu zetu, hasa hii ya mwaka huu ambayo tunaenda kufanya hivi karibuni itafuatiliwa sana, kwa sababu iliyopita hatukuishia tu kufanya hapa, documentary zile zipo kule, ndio maana umeona nyingi zilikuwa live streamed, na soon utaona kuna app fulani ambayo tutaitangaza ambapo mameneja tele, klabu nyingi, makocha watakuwa ndani, kila kitu kitakuwa live wanaangalia. So kuna connection kubwa sana klabu zote kubwa unazosikia duniani, Asia, Europe, kote. Kuna connection kubwa sana na tunazidi kujitanua. Nimesema hii ni vision, sio jambo la kupita tu siku moja au nini, hapana. Tunataka liendelee milele. Kama ulivyoona kombe la dunia, Watanzania wengi tulisupport timu fulani pale ya Afrika, basi kuna wakati na sisi siku moja tusapotiwe hivyo hivyo. Sasa hivi tutimize hilo, ai tunaona kama tuna nafasi pia ya kutoa mchango wetu kuhakikisha hilo inakuwa kwa timu yetu ya taifa au kwa taifa letu.
Nafasi kwa wadau na watu wengine ambao wangetamani kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine kwenye jitihada ambazo mko nazo.
Naam, tena natoa wito sana kwa wadau wa maendeleo, wana michezo, viongozi kuunga mkono. Kwa sababu hiyo tunaweza tukafikia hatua kubwa sana. This time tumekuja na program inaitwa That Star Is You. Ina maana That Star Is You imeunganisha wanamichezo wa kike na wa kiume, tuseme wavulana na wasichana, kwa sababu kuna demand kubwa pia ya wasichana sasa hivi ya wanamichezo, na Tanzania imeonekana kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yana vipaji katika football ya wanawake.
Umeona ilikuwa kombe la dunia nini ile mwaka huu nafikiri, kama mwaka jana ile.
Wanawake chini ya miaka 17 yes.
Wanawake, yes, waliperform vizuri sana. Tunapewa recommendation hizo. Kwa hiyo hapo nafikiri tunapongeza serikali na TFF pia wamefanya vizuri kuandaa. Tunakutana na hizo CV. Na ukiongelea Tanzania mara nyingi sasa hivi wanauliza kwa wanawake kwa sababu wamefuatilia sana.
Wanawake.
So this time tutahusisha wanawake na wanaume. Tunaomba sapoti, tunaomba wadau wa maendeleo, wadau wa michezo wawe mstari wa mbele kutoa sapoti yao ili kuhakikisha ili jambo linakuwa na tija kwa vijana, lakini kwa taifa letu, ili liweze kuleta ustawi kwa taifa letu, kwa vijana pamoja na timu yetu ya taifa.
Niliona juzi hapa Opah Clement, mshambuliaji wa Simba Queens akisajiliwa na Besiktas ya Uturuki. Pengine anaweza kwenda kukutana na kina Shafi huko.
Mwaka juzi nafikiri Shafi anaweza akawa shahidi, nilikuwa naye. Nilimtumia clip kwamba mchezaji anahitajika Ulaya binafsi, kwa sababu tayari nilikwambia kuna kipindi tulikuwa tuna share sana video za ligi yetu hii wanawake na nini, na watu tuliambiwa ni mchezaji mzuri, na sio huyo, kuna mwingine pia walimpoint pale pale sitomtaja.
Mzee wa kutetema nini?
Kwa hiyo sasa hivi wanafuatilia kwa wanawake pia, hata huko kwingine kwa wanaume tena ni wengi tu, ni wengi tu, ni wengi tu.
Hata kwa wanaume.
Sema kwa sababu sisi basi tumeamua tu kudeal na vijana, hataki kuingia huko. Huko kuna wenyewe, lakini ni wengi sana, ni wengi sana. Na tunafurahi kuwa katika wale wengi basi kwa wanaume huku hata Watanzania kadhaa wamo. Timu zetu ziendelee kuwapa nafasi Watanzania ili kidogo hata maana ukituma clip kule katika wachezaji 10 unakuta Watanzania ni watatu. Basi waendelee kupewa nafasi pia.
Ni kweli. Una chochote cha kumalizia kwa mtu ambaye anatufuatilia hivi sasa?
Naam, nitoe taarifa ama wito kwa wanamichezo, wana maendeleo na watu wanaofuatilia programu yetu kuwa wiki hii ijayo tunaanza usajili wa programu yetu kabambe ya That Star Is You. Ni programu ambayo itahusisha wanamichezo wa kike na wa kiume, umri miaka 12 mpaka 24. 12 mpaka 24. Iliyopita tulifanya 17 mpaka 25, tumeweka 14, alafu tumeongeza huku kwa wadogo kwa sababu sisi kila siku tunajaribu kufuatilia zaidi tufanye nini, tufanye vipi ili kuhakikisha vijana wengi wanaweza kwenda kupata hizo nafasi. Kwa hiyo ina maana katika fursa tulizonazo tunazo za watoto. Mwaka jana tulipata kijana alikuwa na miaka 12 hivi. Aliperform vizuri sana mpaka tukaambiwa Tanzania imepata Iniesta. Lakini tulikuwa tumemzuia pale getini, anakuja kuna nini, tukasema tunataka 17. Wale wasimamizi walisema tunataka 17. Basi wataalamu walivyomuona basi wakasema hapana, mpeni nafasi. Kaingia amecheza na njemba za miaka 20 na kaperform vizuri, kajipatia nafasi. Na tunaenda kumwandaa sasa hivi kule Karabag, na mwingine walikuwa kama watatu, mwingine tuna mpango kumpeleka Galatasaray na mwingine Fenerbahce kule wakaandaliwe. Kwa hiyo ina maana tutasikiaga wanasema timu kwamba wachezaji wengi wa Tanzania hawana msingi. Hawa wanaenda kupata msingi wakiwa wadogo.
Ipo zuri.
Kwa hiyo unaweza ukapata picha nzuri sasa baadaye watakuwaje hawa ambao wameshikwa mkono wakiwa wadogo. Hivyo sasa tumetoa nafasi kwa vijana wa miaka 12 wa kike na wa kiume mpaka 24. Na wakaribisheni sana kushiriki programu hii. Ni programu ambayo tumejipanga kweli kweli ilete mafanikio makubwa sana. Hatutafuti wachezaji 10, 20, hapana. Sisi tulishasema ni uwezo wao, hata wakiwa 100, 200, hatuna shida sisi. Uwezo, tunataka vipaji, tunataka star. Ndio maana theme imekuwa That Star Is You. Na tutasogea katika mikoa mbalimbali sasa, sio Dar es Salaam tu na Zanzibar kama ilivyokuwa mwaka jana. Maana tumeona simu nyingi na demand kubwa ya watu wa mikoani, lakini pia hata programu iliyopita watu wengi waliteseka kutoka mikoani kuja kushiriki. Sasa tumeamua kuwafuata. Na wakaribisheni sana wote, Watanzania wote. Hii ni fursa kubwa, tuitumie kikamilifu.
Hii ni fursa kubwa, kazi ni kwako. Kama unajua kabisa kwamba kuna mtoto wa mjomba wako, basi ni vizuri ukapiga simu ajiandae na huu mchongo ambaye CEO ameweka wazi kwetu hapa kupitia Mwananchi Digital. Natakiwa usubscribe chini hapo ili kuendelea kupata taarifa nyinginezo nyingi za kimichezo. Baadaye tena tutafanya follow up kwa maana ya kuangalia kile ambacho kimetokea katika hii programu ambayo wataenda kuifanya wiki ijayo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha interview, mimi naitwa Elia Solomon, asante.